Lakini pia nimefaidika sana kwamba tuko tayari pia kuliingia kwa upana wake hizi fursa za sekta ya utalii, soko la utalii, soko la ufumaji, handicrafts hizi. Nadhani ni jambo jema sana kwa sababu wananchi hao hao wanaokwenda kuvua ni wananchi hao hao ambao wanajishughulisha na shughuli zao za utalii na wananchi hao hao ambao wanakwenda kulima mwani. Kwa hivyo zao la mkonge lina fursa ya kuzunguka katika ule mnyororo wa thamani wa kaya mbalimbali, lakini sekta mbalimbali, lakini la muhimu zaidi ni katika kuimarisha yale maendeleo na ule mnyororo wa thamani wa uchumi wa buluu. Kwa hivyo wizara tuko milango wazi kabisa, kurugenzi tuko tayari kushirikiana nanyi, tuko tayari kusaini MOU nanyi, tuko tayari na kwa uharaka zaidi kuingia katika utekelezaji wa masuala haya mbalimbali, ikiwa ni utafiti, ikiwa ni teknoloji, ikiwa ni fursa mbalimbali kama vile elimu, uelewa, lakini pia kutusaidia kutupa zile mbinu mbalimbali za ubunifu wa zao la mkonge, lakini pia tushirikiane katika utoaji wa mitaji midogo midogo kwa wananchi wetu na pia masoko, kwa sababu yote haya kama ni uelewa, ubunifu, mitaji, yote haya itaendelea, itategemea sana na swala la masoko. Lakini pia tusisahau nyenzo, na nadhani na ninaamini kwamba hili jambo linawezekana, hili jambo linahitajiwa sana, na tunaweza tukaleta mageuzi makubwa katika ile nadharia ya zao la mkonge katika sekta ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo karibu.
Tumeona kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa mara nyingi, wenzetu wa Zanzibari sehemu nyingi vikundi kupitia chuo cha mafunzo pia kuna utaalamu wa kutumia natural fiber kutengeneza bidhaa mbalimbali, na natural fiber ambayo imekuwa inatumika huko mara nyingi ni ya usumba, hiyo tunasema kwaya kwa jina la kitaalamu. Kwa maana unatumia makumbi ya nazi unatengeneza fiber, then unatengeneza bidhaa mbalimbali, inaweza kuwa ni viti, vitanda, lakini vyote vinalenga soko la utalii. Kwenye mahoteli ya utalii wanapenda decoration za taa, mapambo ya ukutani, kutumia natural fiber. Lakini tukaona kuna changamoto ya upatikanaji wa au namna tu ya kuzalisha zile hizo usumba inachukua muda mrefu, lakini pia procedure yake ni tedious kidogo. Sasa sema kwa sababu utaalamu tayari wa kutengeneza hizi bidhaa upo tayari Zanzibar, pengine tufanye utafiti kuona kama tuta introduce natural fiber nyingine, kwa maana ya kutokana na zao la mkonge, wanaweza wenzetu kuitumia hiyo kuendelea nao mbele, sio kwa maana ya kureplace usumba, ila kama supplementary, kama kitu cha kusupplement nyuzi za makumbi ya nazi, wakati anasubiri kuzalisha nyuzi zake za makumbi ya nazi ambao ni muda usiopungua miezi 6. Tunaweza sisi kupata makubaliano ya moja kwa moja na wizara, lakini pia na chuo cha mafunzo na vikundi vingine ambavyo vitakuwa vinaratibiwa kuwafikishia sisi mabeli ya nyuzi zile, wao waendelee kufanya ubunifu kadri watakavyoona inafaa kuzalisha hizi bidhaa. Tunaamini ni mwanzoni tu hapa, baada ya muda watakapokuwa wamemaster kila kitu, haitakuwa tena ni msaada kuwaletea, itakuwa ni biashara. As we go along mbele ya safari, tunadhani itakuwa ni fursa ya biashara, na tutakuwa tumeshafanikisha zoezi la kupromote zao la mkonge, lakini pia tumenyanyua hali za wananchi wetu kwa upande wa Zanzibar kwa kutumia fursa ya utalii katika uchumi wa bluu.